Kipindi cha ghaiba ya Imamu al-Hujja ni kipindi ambacho katika kuonyesha ugumu wake, watakaothibiti kuamini uimamu wake watakuwa ni watu wachache mno. Watakaobakia kipindi hicho kuamini kwamba kweli kuna ghaiba na kuna imamu atakayekuja kuokoa umma huu, waumini hao watakuwa ni wachache sana. Nataka nikuambie kwamba watu hao ni afdalu min ahli kulli zaman. Pamoja na ugumu huo, lakini watu hao watakaokuwa kwenye zama hizo ngumu ndio watu bora hao kuliko watu wa zama zozote. Wale ambao watafanya subra na watabakia na msimamo kwamba imamu yupo na one day atakuja, na Waislamu hawawezi kubakia wakiwa wananyanyaswa hivi walivyo. Iko siku moja watakuwa ndio wenye nguvu. Watakaobakia na itikadi hiyo na imani hiyo, watu hao bimanzilati lmujahidina baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu hao daraja lao, watu watakaokuwa na imani, imamu yupo wa 12 na Waislamu, iko siku huyo bwana atadhihiri, watakuwa wao ni super power, watakuwa ndio wasemaji wa dunia, na dunia itakuwa ya amani na umoja na mshikamano, haitokuwa dunia ya dhulma. Watakaobakia na imani hiyo ni kama vile waliopigana jihadi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipindi cha ghaiba ya imam ni kipindi cha ufisadi kabla ya kudhihiri kwa imam, ni kipindi cha ufisadi, uharibifu wa kila aina, kila aina ya uharibifu, maadili yamesambaratika, kila aina ya uovu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلال والنار جهنم. معاشر المسلمين عباد الله، يقول الحق تبارك وتعالى: عباد الله، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema: inna lilmuttaqina mafaza, hakika ni kwa ajili ya wacha Mungu ufaulu. Ibadallah, min usuli ahli sunnati wal jamaa الرد على المخالفين.
Miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kujibu na kurejesha shubha za wale ambao wanakhalifiana na Qur'an, kadhalika wanakhalifiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, msingi huu wa kuradi na kujibu yale ambayo wameyakhalifu watu waliokhalifu Qur'ani na Sunna ni katika misingi mama inayoifanya dini ya Uislamu isonge mbele. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Qila wa man al-ghuraba ya rasul Allah? Qala alayhi salatu wassalam, alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Anasema Mtume, Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni na utarudi kwa Allah ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Basi pepo ni kwa ajili ya wageni. Masahaba wakamuuliza, ni kina nani wageni hao ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia ya kwamba ni wale ambao wanatengeneza pale ambapo watu wanapoharibu. Kwa kutengeneza na kukosoa bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri, ni miongoni mwa misingi mikubwa ya ahli sunnati wal jamaa. Miongoni mwa itikadi ambazo sisi ahli sunnati wal jamaa tunaenda nazo ni kama alivyosema Sheikhuna Muqbil bin Hadi al-Wadi'i katika kitabu chake ama risala yake ndogo inaitwa Hadhihi Da'watuna wa Aqidatuna. Anasema katika msingi wa 35, na'taqidu dalala man yunkiru ahadith al-Mahdi wad-Dajjal, tunaitakidi kuwa amepotea yule anayepinga hadithi zilizokuja kumwelezea mtu anaitwa Mahdi na Dajjal, wa nuzuli Isa ibn Maryam, na kuteremka Isa mwana wa Maryam alayhi salam. Kisha akasema walasna na'ni mahdiyu rafidha, tunaposema hadithi zinazomzungumzia Mahdi hatumzungumzii Mahdi wa Kirafidha, hatumkusudii Mahdi wa Kishia, bal imam min ahli baiti nubuwa, bal tunamkusudia imam miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa min ahli sunnah, na imamu huyo anatokana na ahli sunnah wal jamaa. Yamla'u al-ardha 'adlan wa qista, atakapokuja ataijaza ardhi uadilifu, kama mali'at dhulman wa jura, kama ambavyo ardhi imejaa dhuluma na uovu. Atakapokuja al-Mahdi ambaye amekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye atakachokifanya ni kuieleza ardhi uadilifu. Wa qulna innahu min ahli sunna. Sheikh anasisitiza anasema, tumesema ya kwamba Mahdi huyu ni Mahdi ambaye ni katika ahli sunnati wal jamaa, lianna sabba afadhila as-sahabati laysa min al-adl, kwa sababu kuwatukana wabora wa kisahaba si katika uadilifu. Kwa wale ambao wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao ni mashia marafidha, pia wao wana mahdi wao, wao wana mahdi wao ambaye wanamuitakidi kwamba atakuja, na mpaka leo wapo katika ghaiba, Wapo katika al-ghaibatu al-kubra, wapo wanamsubiri al-Mahdi. Sasa Mahdi aliyetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio huyu ambaye wanamuitakidi Mashia ar-Rafidha. Miongoni mwa maneno ambayo ameyazungumza kiongozi wa Mashia Tanzania Bwana Hemedi Jalala, amesema ya kwamba kipindi cha ghaiba ya Imamu al-Hujja ni kipindi ambacho katika kuonyesha ugumu wake watakaothibiti kuamini uimamu wake watakuwa ni wachache mno. Watakaobakia kipindi hicho kuamini kwamba kweli kuna ghaiba na kuna imamu atakayekuja kuokoa umma huu, waumini hao watakuwa ni wachache sana. Kisha akasisitiza akasema, nataka nikwambie ya kwamba watu hao ni bora kuliko watu wa zama zozote. Kadhalika akasema wale ambao watafanya subra na watabakia katika msimamo kwamba imamu yupo na siku moja atakuja, na Waislamu hawawezi kubakia wananyanyaswa hivi walivyo, iko siku moja watakuwa ndio wenye nguvu. Watakaobakia na itikadi hiyo na imani hiyo, watu hao daraja lao ni kama vile waliopigana jihadi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kipindi cha ghaiba ya Imamu al-Hujja ni kipindi ambacho katika kuonyesha ugumu wake, watakaothibiti kuamini uimamu wake watakuwa ni watu wachache mno. Watakaobakia kipindi hicho kuamini kwamba kweli kuna ghaiba na kuna imamu atakayekuja kuokoa umma huu, waumini hao watakuwa ni wachache sana. Nataka nikuambie kwamba watu hao ni afdalu min ahli kulli zaman. Pamoja na ugumu huo, lakini watu hao watakaokuwa kwenye zama hizo ngumu ndio watu bora hao kuliko watu wa zama zozote. Wale ambao watafanya subra na watabakia na msimamo kwamba imamu yupo na one day atakuja, na Waislamu hawawezi kubakia wakiwa wananyanyaswa hivi walivyo, iko siku moja watakuwa ndio wenye nguvu. Watakaobakia na itikadi hiyo na imani hiyo, watu hao bimanzilati lmujahidina baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu hao daraja lao, watu watakaokuwa na imani, imamu yupo wa 12 na Waislamu, iko siku huyo bwana atadhihiri, watakuwa wao ni super power, watakuwa ndio wasemaji wa dunia, na dunia itakuwa ya amani na umoja na mshikamano, haitokuwa dunia ya dhulma. Watakaobakia na imani hiyo ni kama vile waliopigana jihadi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipindi cha ghaiba ya imam ni kipindi cha ufisadi kabla ya kudhihiri kwa imam, ni kipindi cha ufisadi, uharibifu wa kila aina, kila aina ya uharibifu, maadili yamesambaratika, kila aina ya uovu.
Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Jalala, kiongozi wa Mashia Marafidha katika nchi ya Tanzania. Katika hutuba hii nataka kuangalie na tunakishi masala haya, kwa sababu ni masala yanayoenea mitandaoni na Waislamu wanayasikia na wasiokuwa na ilmu wanatatizika, kwa sababu wakija katika misikiti ya Ahli Sunnah wal Jamaa wanasikia uwepo wa Mahdi aliyetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wanapowasikiliza Mashia Marafidha wanasikiliza uwepo wa Al-Mahdi Al-Muntadhar. Ndugu zangu katika imani, Mahdi wa Kishia kwanza kabisa amekwisha kuzaliwa. Ama Mahdi anayekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajazaliwa. Kwa Mashia wao wanasema ya kwamba Mahdi wa kwao amezaliwa ndani ya mwezi wa Shaabani mwaka 255 Na hilo analisema Al-Mufidu katika kitabu chake, anasema kana mauliduhu lailata nisfi min Sha'bana sanata 55 wa 200. Nasema Mahdi wa kwao Mashia alizaliwa nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban, na alizaliwa nusu ya mwezi wa Shaaban, maana ule usiku, yani tarehe 14, ule usiku wake kuamkia kesho tarehe 15 ndani ya mwezi wa Shaabani mwaka wa 255 ndipo alipozaliwa. Na wanadai Mashia kwamba baada ya kuzaliwa akiwa na miaka 5, wengine wakasema 4, wengine wakasema 3, kwamba alipotea na akaingia katika pango, akakaa ndani ya pango, na kukawa kuna walinzi wanne katika pango hilo ambao wao walikuwa wakimlinda, na watu waliokuwa wakileta sadaka kwa ajili ya Mahdi walikuwa wakifika pale hawakutani na Mahdi, bali wanakutana na ujumbe wa Mahdi kupitia kwa wale walinzi wake. Kisha baada ya miaka kusogea, akaja, wao wanadai kwamba akawapa taarifa wale walinzi kwamba waambieni wasio wanakuja, bali uimamu urejee katika wilayatul faqih. Wilayatul faqih ni kuwazingatia hawa maulama wa Kishia ambao ndio wanarejewa baada ya kuwa mwanzo walikuwa wakirejea katika maimamu wao 12. Na Mashia Marafidha kila mwaka inapofika mwezi wa Shaabani nusu yake husherehekea uzao wa Al-Mahdi Al-Muntadhar, wanasherehekea kama ambavyo manasara wanasherehekea birthday.
Mheshimiwa anasema hapa kwamba watu huko wasiokuwa masuni, yani wasiokuwa ahlu sunna, wao wanaharamisha birthday. Birthday kwao ni haramu, lakini ameona mashia wanafanya birthday. Birthday sio inafanywa na mashia tu, birthday inafanywa na masuni pia. Yani Waislamu wote duniani wanafanya birthday isipokuwa wakata suruali tu peke yao, lakini Waislamu wote duniani wanafanya birthday. Na birthday maana yake ni nini? Ni kuikumbuka ile siku uliyozaliwa, ni kuikumbuka ile siku uliyozaliwa. Sasa tatizo liko wapi kama unaikumbuka siku iliyozaliwa?